Watu wa nyumbani kwenu. Na hapa nizungumze na wale wazazi sisi ambao tuna mabinti na kwetu tuna mafanikio. Vijana waliowaoa labda hawana mafanikio. Salama ya wewe kusaidia ile familia si kumpa binti yenu pesa au vitu. Kumsaidia yule binti ni kusaidia huyu mume wake. Ninafahamu watu ambao nyumba imevunjika kwa sababu ya mafanikio ya wazazi wa binti. Walipooana walipewa zawadi ya nyumba yenye kila kitu. Kwa hiyo ndugu wa mume wakija, hata akibamiza mlango, wewe nyumba hiyo hajajenga kakako, nyumba yangu hiyo utanibomolea. Akikaa kwenye kiti vizuri, kochi langu, samahani. Baadaye yule mume akaona, kumbe hivi vitu ni shida. Akaenda kupanga chumba kimoja. Kamwambia, kama unanipenda mke wangu, hali yangu ni hii, njoo tuishi. Sitakaa kwenye hiyo nyumba. Mali zisifanye mkafarakana. Binti, wasahau watu wa nyumba yako, jenga mji wako. Hakuna mtu aliyeanzia juu, wanadamu wote walianzia chini, ndipo Mungu akawainua. Jenga mji wako na mume wako kwa kuanza maisha yenu. Na wewe baba, ambatana na mke wako, ambataneni ninyi wawili. Acha kuambatana na ukoo wako. Kuna kitu wanaume mnasahau. Utakapougua hao watu hawatakuja hapo kuja kukuuguza vile. Atakaye kuuguza ni huyo mkeo. Ninyi ni mwili.